Omba kwa ajili ya kila Mtanzania. Bwana Mungu, simama na Watanzania wote ambao wanakuamini wewe. Wapo Watanzania ambao Mungu amechoka, wapo Watanzania ambao wamekata tamaa, wapo Watanzania ambao wamevunjika mioyo, hawana tumaini lolote tena. Wapo ambao Mungu amesema kama ni kuomba tumeshaomba tayari, mbona Mungu hajafanya? Wakati sisi tunaona hujafanya, Mungu mimi najua nayo majira yako sahihi ya kuamua mambo kuweza kuwa. Naomba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania Bwana, naomba ukasimame na kuitetea katika giza hili nene ambalo taifa linapita. Ipo hekima yako ambayo Mungu inaweza katokea na kutuvusha hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika giza hili nene ambalo tunaliona kwenye taifa letu la Tanzania, Baba, mimi naamini, nimekataa kuamini kwamba hapa ndio mwisho, nimekataa kuamini kwamba hapa ndio mwisho, nimekataa kuamini kabisa kwamba hatuvuki hapa, nimekataa. Imani yangu imekataa kuamini kwamba hapa ndio mwisho, Bwana. Imani yangu imekataa kuamini kwamba hapa ndio mwisho. Imani yangu imekataa kuamini kwamba hapa ndio tumefika. Imani yangu inaniambia bado liko tumaini tena. Kuna jambo jipya linazaliwa kwenye nchi ya Tanzania. Pamoja na giza nene ambalo tunapita kwa sasa, bado mimi naamini kuna tumaini jipya ambalo Mungu amelikusudia kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Bwana, tazama wapo watu ambao wamekata tamaa, wapo watu ambao wamevunjika mioyo, wapo watu ambao hawaamini tena, wapo watu ambao hawana matumaini, lakini liko tumaini. Bwana umesema mwenyewe liko tumaini ndani ya Kristo Yesu, ambako na sisi tumeamua kuwekeza matumaini yetu hapo. Bwana, liko jambo jipya na jema ambalo linazaliwa kwenye nchi hii, jambo ambalo Bwana itamfanya kila mmoja kukaa kimya na kusema hakika huu ni mkono wa Mungu. Bwana, mimi najua kabisa lipo jambo jipya linazaliwa, lipo jambo jipya linazaliwa, na itakapotokea kila mmoja atashangaa. Kwa sasa Bwana, Tanzania ni kama mama mjamzito, Tanzania ni kama mama mjamzito. Majira yake ya kuzaliwa Tanzania mpya yanakaribia. Baba, katika jina la Yesu, na waleta Watanzania wote na wote wote wote, kuanzia viongozi mpaka ngazi ya chini kabisa, Watanzania wote Bwana wasogeza mbele zako. Bwana, tuvushe kwenye giza hili tulilopo, tupitishe salama kwenye giza hili. Bwana, wewe ni Mungu wa haki ambaye unapenda haki kutendeka. Bwana, simamia taifa hili ukaliongoze vema. Nami Mungu nasimama kama mtumishi wako ambaye Bwana umenipa kama mwangalizi juu ya taifa hili, nami nasimama kwa zamu yangu Bwana, naiomba neema yako, naiomba nuru yako, naomba nuru yako ikaangaze juu ya taifa letu la Tanzania katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nuru yako ikaangaze Bwana, nuru yako ikaangaze Bwana. Naliombea taifa langu, naombea Watanzania wote. Najua Mungu una uwezo wa kubadilisha mambo ndani ya muda mfupi. Bwana, una uwezo wa kubadilisha mambo. Bwana, tazama, tumesikia enzi za babu zetu mpaka watoto wao wanaita Mungu wa Ibrahim, ni kwa sababu kuna matendo ulitenda. Mpaka watu wanaita Mungu wa Yakobo, ni kwa sababu kuna matendo ulitenda. Sisi hatutamani tena kuita Mungu wa Ibrahim, tunataka watoto wetu waseme Mungu wa baba zetu na majina yetu akitajwa. Mungu, mimi naamini kabisa ipo hekima yako ambayo unaikusudia kuiachilia ndani ya taifa hili. Nami Bwana nalisogeza taifa mbele zako. Sitamani kuona tena damu ikimwagika, natamani kuona haki inatawala, natamani kuona haki yako inatawala. Mungu, tazama watu ambao mioyo yao imeshuka, mioyo yao imejeruhiwa na kuumia, hawana matumaini tena. Mimi nakuja mbele zako Bwana na kuomba ukabadilishe mazingira, badilisha majira Bwana, badilisha majira Bwana, weka hekima ndani yao. Kuna watu ambao Mungu wanaweza wakaacha imani kwa sababu wamekuomba na ni kama umechelewa kujibu. Mungu, naomba kwa ajili ya imani zao, kwa ajili ya kulinda imani zao, Bwana ukawape faraja, Bwana ukawape matumaini mapya. Mimi Mungu nasimama upande mmoja tu kwamba ujapochelewa, ujapochelewa, lakini katika majira sahihi Mungu utajibu. Wewe ni Mungu ambaye haupimiwi na majira, kwa sababu kwako hakuna kupitwa na wakati, kwako ni sawa sawa wakati wote. Baba, naiombea Tanzania, nasimama kama mzalendo, naiombea Tanzania nyakati hizi ngumu ambazo vinywa vingi vimenyamazishwa, vinywa ambavyo vingeweza kusimama na kudai haki vimenyamazishwa. Bwana, nami nasimama kwenye giza hili nene, naiomba Tanzania mpya katika jina la Yesu. Naiomba Tanzania mpya, hekima yako ikatawale katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukatawale Bwana katika jina la Yesu. Nafahamu kabisa ya kwamba mambo mema huzaliwa kutokea kwako, mambo mazuri huzaliwa kutokea kwako. Wewe ndiye mfalme ambaye unaumba, una uwezo wa kuumba jambo likatendeka wakati wowote kutokea Sayuni Bwana, kutokea kwenye studio ya uumbaji, una uwezo wa kuumba jambo jipya. Fanya jambo jipya Bwana, watoto wako wakufahamu. Fanya jambo jipya Bwana, watoto wako wakujue. Nasimama Bwana kama mwangalizi wa taifa la Tanzania, nikiomba ukafanye jambo.
Jambo jipya Bwana liwezalo kuganga mioyo ya wengi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, tazama neno lako nasema, unaliangalia watumishi wako pate kulitimiza yale ambayo umetuagiza tuweze kuyasema, nasi Bwana tumeyasema kwa uangalifu, tumeyasema bila kuficha, tumeyasema kwa ujasiri mkubwa. Tunategemea wewe Mungu ukasimame sasa na kutekeleza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tufunike na kutuficha kwa mbawa zako, adui asiharibu maisha yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nafahamu kabisa Bwana, mioyo ya Watanzania wengi imeumizwa, unaenda kuiganga na kuiponya upya. Tumaini jipya na kuonekana tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lipo tumaini jipya na kuonekana Bwana, kama neno lako lisemavyo, lipo tumaini katika mti uliokatwa kwamba unaweza ukachipuka tena kwa harufu tu ya maji, kwa harufu tu ya maji mti unaweza ukachipuka tena. Mti ambao ulikatwa na mizizi yake ikakatwa, lakini kwa harufu ya maji mti unaweza ukachipuka tena. Bwana, tazama, mimi ni kama sauti ya haki kwenye taifa la Tanzania Bwana, na iwe harufu ya maji kwa taifa hili Bwana. Naungana wenzangu wengi ambao hata hawajaonekana bado, wamepiga magoti usiku na mchana wakiombea taifa hili, nami naungana nao Bwana, kwa maelfu na kwa mamia. Bwana, sikia vilio vyetu vikasikika mbele zako Bwana, ukafanye jambo jipya. Na kuamini Mungu hawezi kunyamaza. Hawezi kunyamaza, hawezi kunyamaza. Iumbe Tanzania upya, iumbe Tanzania mpya Bwana, iumbe Tanzania mpya Bwana, utupatie Tanzania ambayo itakutukuza wewe Bwana. Simama uamue vyema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, tazama, kuna watu ambao wamesha tudhihaki kutosha, kuna watu ambao wamesema yuko wapi Mungu wao? Haya ni majira ya wewe kujidhihirisha Bwana, ujidhihirishe Bwana, ujidhihirishe. Pamoja na kwamba naliona giza nene hapo mbele bado, lakini naiona nuru bado ikichomoza. Nuru yako isikawie Bwana, nuru yako isikawie Bwana, nuru yako isikawie Bwana, nuru yako isikawie Bwana. Matumaini ya watu yamefika mwisho, imani zao zimefika mwisho, lakini bado nuru yako isikawie. Ni maombi yangu mbele zako, nuru yako isikawie Bwana, ikachomoke nuru yako, ikachomoze nuru yako, watu wakazione ishara katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nakuamini, nakuamini, nakuamini. Kama ulivyosema, huu ni wakati ambao tunahitaji msaada kutoka juu, msaada kutoka juu, msaada kutoka juu. Wewe Mungu una uwezo wa kuachilia msaada kutoka juu. Baba, nakuamini sana, najua huwezi kunyamaza, najua Mungu na jambo unafanya kwa wakati sahihi utafanya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tanzania ya haki, Tanzania yenye upendo ndani yake, Tanzania ambayo watu wake wanakucha wewe, Tanzania ambayo huruma imejaa, Tanzania ambayo watu wake wana furaha, Tanzania ambayo Mungu unatajwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tungali hai kwenye nchi ya Tanzania, tunategemea kuona mkono wako Mungu. Una uwezo wa kufanya jambo jipya, na mimi Mungu nakutukuza kwa sababu najua ukiamua kufanya jambo lako hakuna wa kukuzuia. Pokea sifa na heshima tupu mbele zako Bwana. Ninaamini ninayo ndoto na hii inaenda kutimia, ndoto ya kuiona Tanzania mpya tena, ndoto ya kuona pendo lako likirejea kwa kasi ndani ya taifa hili. Unainua kizazi ambacho kitakuwa na upendo wa dhati, kizazi ambacho kitakucha wewe, kizazi ambacho hakitanyamaza pale uovu unapotendeka. Bwana, ipo sauti ya haki unayoinua, nami Mungu naomba ukainue, ukainue sauti ya haki. Ira zozela vre riko jela ramande la gaziva la tabradi antegra lerone vla zozija levrande eseketeli ranamanda raso krabeli radaya kelavande raso klavradile esokla shanta la grade rino le rabaya kalavande kazozija rakopa levrandele bons kravadia rasokepa lerenia lando brade besa grava leprozo vrani asaya rokepeli ranamoja vraanta krayande rinamando vraka sakatalamando roshe lirarembo sevrani lemore anze krare rizo vrane karamanda rakalavrande sokra anto shakaliande rinome vrane sosia tayakade rakopeli ranamo zelira paya kataleando ifetosa peli rananda kopaya lekrano fesoketi ramanda grana maya taya baya reamonze lira anta rakapela na mojevra rikopeli rande karadanda sakatusha rimo sevrande krana mayatapa zokatala mande brade rasoveliando kuvarianda baraande ikoperi la kanzo ziasha kataya parande la monde raso krama bradiga sataya bradiga sataya bradiga sataya bradiga sataya.
Eramovelanzi ita kavra a krianovra anzo zila rane moja lera sokaya rine proze vra e poriana varande rianzo zi ikapalevreno seli pa ikoterina rabaya ikavanosa peli krina vatabaya ropa sovira kapa otoperi andereando soklata shata ripo vrane ikronovesa paya Tanzania paya vakia teli ikovera maya katela mose inando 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 vame sapa kavano moseliata ranama sapaya katala mandobra rokopeli vrane sayataya.